Damu ile. Ushawahi kujaribu eh?
Kisusio, kisusio. Mimi sijawahi kujaribu kisusio, lakini washikaji zangu wengi ambao nilikuwa nasoma nao ilikuwa ni kawaida kabisa na wanakunywa na hawajawahi kuumwa, wakogo wazima tu, fresh yani. Yeah.
Apart from kisusio, wana culture nyingi, masikio yale yanakuwa makubwa, wengine wanakuwa wanasuka, wengine wanafanyaje. Kuna mmoja wapo ambao ushawahi kutamani labda hivi jaribu, labda sikio fulani kubwa hivi?
Sikio kubwa sijawahi kutamani kujaribu, lakini style yao ya kusuka hata zamani nilikuwa nasuka. Unajua Masai wana ile nywele wanaisuka ni kama twist inakuwa ndogo ndogo. Nishai kuisuka sana. So ni vitu ambavyo tayari nisha experience. Sasa nimekaa nao sana. Yaani mimi na Wamasai ni kitu kimoja. Unajua Waarusha, kuna Waarusha, Wamasai, wa Meru, ndo sisi sisi yani. Yeah.
Sawa, kwenye game ya hip hop wadada sio wengi.
True.
Actually kwenye muziki kwa ujumla kina dada sio wengi.
Yeah.
Wewe ni mmoja kati ya wadada ambao wanafanya vizuri kwenye hii game.
Asante.
Unafikiri changamoto inakuwa ni nini? Nyie hamko wengi. Tukisema tuwahesabu hapa sidhani kama mnafika 15.
Changamoto kubwa nadhani industry yenyewe, kuna bado hatujafunguka sana kibiashara, bado tunajitafuta sana, so kuna vitu vingi hatujavifanikisha na ambavyo vinasababisha wasanii wengi sana kushindwa kujiingiza kwa ukubwa, kwa sababu ukiingia, unajua industry ya muziki ni industry ambayo inatumia hela nyingi sana, inahitaji commitment ya ajabu kwa sababu unajua ni wanasema katika kwenye vitu viwili, kama wewe unanunua ama unauza, ni bora ukakaa kwenye upande wa kuuza kwa sababu kuna urahisi zaidi wa kurudisha profit kuliko kuwa unanunua vile vitu. So ndo ilivyo hivyo kwenye game ya mziki wetu, lakini ni game kubwa na wasanii wako kibao ambao wanafanya vizuri, tunawasupport, tunaona, tuendelee tu kusupport, tuendelee kuwapa nguvu media, tuwazungumzie hawa wasanii, kazi zao zinatoka kila siku. Tukikutana kwenye hizi meetings nini, let's talk about the music here.
Wewe una kofia mbili kama rapper lakini pia kama presenter.
Yeah, true. Yeah.
Unafikiri hii kofia ya presenter kuna namna yoyote inakusaidia wewe kufika ambapo ulipo, labda ikawa kama inakusaidia kuliko hawa wengine ambao wana kofia moja tu?
Okay, so for me kofia ya presenter imenitengenezea character. Mimi ni mmoja wa wasanii ambao nina character. Yani nina a way ambavyo na pia na vitu ambavyo nataka kuvifanya, so kupitia media vimenipa hiyo confidence. Lakini pia naamini wasanii wana nafasi kubwa sana. Nchi yetu hii inakuwa, kuna vitu vingi tunavihitaji ili msanii afike mbali, so ni investment tu ikipatikana ikakaa sana, mimi nitakuwa na wasanii wengi wakali na wazuri. So for me siamini sana kama naamini media inanichangia kunitengenezea character na kuwa msanii zaidi ya msanii, lakini anybody anaweza akafanya sanaa kwenye level ambayo anaiweza. Yeah.
Kama ambavyo umesema game inahitaji fedha, investment, lakini ukiacha tu na investment ya pesa, wengine wanaweka na vitu kibao, maisha yao binafsi.
Big time. True.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao kila ukiulizwa hili swali hata na watu wanaokuzunguka unalikwepa sana.
Hello.
Kwa nini hutaki kuexpose mahusiano yako au wewe hauhusiani?
Hilo swali zuri, kumbe sihusiani. Tumalizie hapo, itakuwa mimi sihusiani. No, sio sitaki kuexpose mahusiano yangu. Naamini mahusiano yangu ni kitu ambacho ni very personal kwangu. Yaani mimi ninayempenda ninampenda kweli. So nataka siku nikiwaletea huyu ndo ninampenda, nisije nikawaletea kesho mnampenda mwingine mkaona huyu dada vipi bana, mbona kila siku anakuja na wapya. No, yule ambaye nitamtambulisha nitasema jamani, mimi huyu kijana ako na nafsi na moyo wangu, mnielewe kwamba nataka iwe zaidi ya kuwa na uhusiano, lakini ni msanii na vitu vingi. Tutizame upande mwingine ambavyo ni mimi na vitu vya mazingira na vitu vya kijamii. Let's focus on that kuliko
Ikija biashara ambayo ni kubwa, watu wamewekeza pesa za kutosha, wamesema labda Frida utoe album, lakini kwenye ile album inabidi bana strategy za kibiashara ili jambo lihusike. Awepo mtu ambaye tunabidi tumuexpose. Unaweza ukapita nalo au ndio utabaki hapo hapo kwenye misingi yako?
Inategemea hiyo album inakuwa inalenga kitu gani. Kama album yangu inalenga mahusiano, why not? Maybe ni right strategy, ndio. Lakini kama mahusiano yangu, yani kama kwenye album nzima nazungumzia jinsi gani tuwe mahasa, tupambane, tafute hela, alafu eti introduction niko na bwana wangu, I don't think inakaa sawa. So inategemea. Na mimi sina uoga. Yani sio kwamba ni kitu kikubwa hivyo, yani hakina hiyo nafasi kusema kwamba eti Ndo mpaka nimuoneshe. Mimi naamini na vitu vingi sana vya kuonesha, na ndo ninavyovionyesha na ndo vinavyonisaidia. Unajua kila mtu ana biashara yake. Kuna mtu akionyesha mahusiano yake yanamsaidia kwenye biashara yake, na mimi style ninayoitumia inanisaidia kwenye biashara yangu. So it's only proper, yeah.
Sio sababu ya kwamba wanaokuzunguka, kwa mfano mwanamuziki mwenzio Rosa Ree ana mtoto, lakini the story behind kidogo ilimuumiza moyo wake. Ni kwamba ume learn from there kwamba ah man, hapana, hii kitu imenifunza, inabidi niishi kwenye hizi level.
Sitotazamia kwenye kujifunza kwa kilichotokea, kwa sababu sadly Rosa sio binti ya kwanza ambaye amewahi kuwa kwenye mahusiano na mahusiano yasifanikishe vile ambavyo yanataka. Ni mmoja mabinti wengi sana. Mimi pia nimetokea familia ambayo baba na mama hawako pamoja, so ni vitu ambavyo naviona. Kwa hiyo niko extra careful, sichukulii poa jinsi gani ambavyo nataka mahusiano yangu yawe, kwa sababu nataka yakiwa yawe niwe na uhakika nayo. Kwa Rosa ananifurahisha sana, ni you can tell ni mama bora na Mungu azidi kumsaidia, yeah.
Yeah, tumalizie kwenye muziki wako. Hip hop upande huu wa pili, watoto wa kiume wanakuja na freestyle, wanachanana, battle na nini. What about you guys?
Naam. Mimi kwa sasa hivi kwa target zangu na vitu ambavyo navitaka, nikiwa ni mwakilishi wa mabinti wengi sana, siamini katika kuchana wimbo zangu nikawa namdidimiza binti. Itakuwa very weird leo hii unanisikia jamani, binti anaweza kuwa chochote alafu niko na chana kwenye nimechana, binti ya huyu ni hamna chochote. Sasa unataka what am I selling? Sijui unaelewa. Sawa, wanasema kwamba mchungaji usifuate matendo yake, msikilize neno, lakini for me najaribu sana kubeba vyote viwili kwa sababu naamini ndo karakta yangu inaonipa.
Yeah, pata maneno.
Kwa hamtoniona nikitukana na binti kwa kweli, niseme tu ukweli, wala sitodisiana na binti yoyote, lakini haimaanishi wakija kichwa kichwa sitojibu. You know I'm good. You know I'm good. So yeah.
Madam, hapo hapo umesema unafanya vitu vingi sana mbali na music na uko kwenye jamii, mazingira na mambo kadha wa kadha.
True. Yeah. True.
Kwenye mazingira tuachie wengine. Mimi nataka nikuulize kwenye swala zima la kijamii.
Naam.
You have been doing a great job katika kuinua na kusupport mabinti wengi sana.
Asante.
Basically umekuwa ukisupport mpaka wengine kupata taulo za kujistiri, lakini pia kutoa elimu na kutoa hamasa kubwa sana.
Asante.
My question is, una background yoyote ambayo ilikusukuma zaidi kumsaidia huyu binti, au kuna sehemu ambapo kama jamii ya Kitanzania tulifeli na ukalearn from it? Kama kuna sehemu jamii tulifeli ni wapi, na kwa nini uliamua moja kwa moja kuingiza miguu yote miwili kumsupport binti, though kuna kijana wa kiume pia?
Okay, so umesema kijana wa kiume hapo nitakuja kwake.
Na
Mimi kama binti mpaka nimefika hapa, kuna vitu ambavyo nimevipitia na nimevi-experience kwenye maisha yangu. Nilipozaliwa mpaka nimekuwa. Tanzania mabinti wengi tumepitia tamaduni usi. Hii ni tamaduni ambao unakatazwa kufanya vitu vingi sana. So wakati nakuwa nimepitia katazo nyingi sana. Yaani kila nilichokuwa natamani najaribu kukifanya kilikuwa kigumu, kuanzia kwa wazazi mpaka mtaani. Kibaya zaidi nikaja nikaingia kwenye hip hop. Hip hop ni dunia ya wanaume wengi sana ambao wamekuwa wakimiliki. So mimi nimeshawahi kupanda kwenye stage ya Arusha nikazimiwa mic. Na isemaga hii akapanda Young Killer. Sijui unanielewa. So ile ilikuwa inazidi kuniambia nipambane zaidi kwa sababu it's not just for me. Na mimi nakumbuka kati nasoma nimesoma CK. Nilikuwa na washikaji zangu walikuwa wanapiga mpira kichizi mabinti, lakini leo hii hawafanyi tena, wengine washaolewa, yani option imekuwa hiyo. Kwa ni kitu ambacho na ki-experience personally. Kwa na kila siku nataka yule binti, kwa sababu mimi nimepata nafasi, acha nimzungumzie ili mzazi mwingine akiniona mimi asimzuie binti yake, kwa sababu kuna nafasi kubwa ambazo anaweza kufanikisha. Mimi babangu amenyima sana kufanya muziki, lakini sasa hivi kama tukisema tumpigie Mzee Amani, itakuwa mimi ndo msaada mkubwa kwenye mishe zake nyingi. So nimepata step, kwa nini nisiwe daraja kwa wengine pia? Yeah, naitizama hivyo. Tukija kwenye vijana, mimi tukiachana na kuwa ni na support mabinti, lakini pia mimi ni mwakilishi wa vijana. Natambua kijana nafasi yake na wa kiume namtambua kwenye hiyo sehemu. So sizungumzii tu mabinti nikamaliza, nazungumzia jamii kwa ujumla ambayo inamchukua kijana pamoja, inamchukua wa kiume na wa kike. So naamini hata wa kiume vitu vingi ambavyo vinavifanya vinawagusa, sababu mimi kupata Frida unani-inspire, nazipata za wanaume kibao tu. Yeah, kwa sababu ninachokifanya sio hakiishi tu kuminspire wa kike. Kuna sehemu nimevuka, sio pa kawaida ambapo palikuwa. Yeah.
Kwa kifupi sana, imekuwa rahisi ama ngumu kiasi gani kuwa Frida?
Imekuwa ngumu lakini tunapambana. Mi mwenyewe nina Frida ambaye namtaka, bado sijamfikia, lakini niko njiani na mi ni mmoja wa watu ambao hatu give up.
Hujampata.
Kila nilichokipitia hakijawahi kuniangusha. Kimekuwa tu kama chura nimepigwa teke, yani, na nitaendelea kwenda mbali zaidi kwa sababu naamini dunia yetu hii usipojituma zaidi ya kujituma hakuna atakayekuonea huruma. Oh yeah.
Tumezoea kuona mabinti urafiki mkubwa ambao unadumu ni miaka miwili mitatu, wameojeana, lakini it's quite different between you na Mina.
Mchezo. Mchezo. Yeah.
Mina ni mtu wa namna gani kwako na imekuwaje rahisi nyie kuball pamoja kwa muda mrefu sana mpaka sasa?
Okay, so far sasa hivi Mina sio rafiki yangu. Siwezi kumtambulisha kama rafiki yangu kwa sababu tayari tushakuwa ndugu.
Ndio.
Yaani tumesha experience vitu vingi mpaka tumekuwa ndugu. Alafu urafiki wetu ni urafiki wa tumekuwa pamoja. Yaani unajua ile mna hustle pamoja, mnaona na nini. Mimi nimewahi kupitia shida nikashindwa kulipa nilipokuwa naishi, Mina akanifungulia kwake nikakaa muda mrefu sana mpaka ambapo nipata hela nikaenda nikalipia sehemu nyingine. Nimefika Dar es Salaam, mimi nasema kila siku nilitoka Arusha nilikuwa na shilingi 40,000. Nafika Dar es Salaam, mtu wa kwanza nampigia simu naambia Mina, hapo kumbuka nimekutana naye tu muda mchache. Nikamwambia Mina bana, mimi wewe ndo utakuwa ndugu yangu Dar es Salaam. So sijui atanifanya nini mpaka labda eti urafiki wetu upungue au nishindwe kumpenda. Ni mtu noma sana kwenye maisha yangu. Yeah.
Sawa, asante kwa muda wako, lakini kile Kiingereza cha juzi inabidi tupe notes.
Thank you. Hello.